Jina naitwa Liberatus Pastory, ni mjumbe wa kamati tendaji lakini ndio kaimu katibu mkuu kwa sasa. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha muda huu tukiwa salama, tukiwa tunajiandaa na mchezo wetu dhidi ya Young Africa ambao utafanyika tarehe 29 panapo mida ya saa 10 jioni. Lengo kuu ikiwa ni kuwataarifu wakazi wa mkoa wa Mwanza na maeneo ya jirani kwamba mchezo huu upo, tofauti na ambavyo watu wengi wamekuwa na wasiwasi kwamba upo au haupo. Mchezo huu upo, utafanyika tarehe hiyo. Waje kwa wingi, waje kuona burudani, ukizingatia kwamba mechi yetu na Young Africa imekuwa ni mechi ambayo inakuwa inaleta upinzani kidogo. Nafikiri watu wanafahamu matokeo ya mwisho sisi na Young Africa ilikuwa ni nini. Kwa hiyo tumejiandaa kuelekea kwenye mchezo huo kwa maandalizi mazuri kabisa na ikijagizwa na matokeo mazuri tuliyopata kwa mchezo takriban minne iliyopita ya nyuma hii, ambapo tumevuna alama 10. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutakuwa na mchezo mzuri na Mwenyezi Mungu atasimama, basi tutapata matokeo.
Mpaka sasa maandalizi ya kuelekea mchezo huo wa Jumamosi kama Geita yakoje?
Maandalizi yakiongozwa na mkuu wa benchi la ufundi Mwalimu Felix Minziro yako vizuri kabisa. Vijana wana morali, wana hali, na ukizingatia mchezo wetu wa jana dhidi ya Ruvu Shooting tumepata matokeo. Kwa hiyo vijana wako vizuri kabisa, tunaamini tutaenda kupata matokeo na ile unbeaten ya Yanga itaenda kukoma tarehe 29 siku ya Jumamosi.
Kama viongozi, baada ya mchezo wa jana dhidi ya timu ya Ruvu mkapata ushindi, mmewaambia nini wachezaji kuelekea mchezo wa Yanga kwenye uwanja wa CCM Kirumba?
Ndio. Wachezaji kauli yetu ni ile ile kwamba waendelee kujituma kwa morali ile ile, kwa spirit ile ile, kwa malengo yale yale tuliyojiwekea, wasimamie pale ambapo tumekubaliana nao ili tuweze kutimiza malengo yetu. Kwa hiyo tunaamini watafanya vizuri kuelekea mchezo wetu na Young Africans.
Hebu watoeni wasiwasi mashabiki wa timu ya Geita na wadau wa kabumbu kanda ya Ziwa. Inapokuja mechi ya wakubwa hawa, kuna maneno ya hapa na pale. Kwa upande wenu nyinyi Geita, hii minong'ono hii mnaichukuliaje na mnawaambia nini mashabiki wenu?
Minong'ono huwezi kuizuia. Always minong'ono ipo na ni sehemu yetu ya maisha yetu sisi wanadamu, lakini ninachoweza tu kuwaeleza kwamba Geita Gold si sehemu ya hayo. Geita Gold sisi tumeandaa timu, tangu tumeanzisha timu kwa ajili ya kuleta ushindani na ushindani wetu unaonekana. Hata kama tumepoteza huko nyuma, hatukupoteza kirahisi. Na nafikiri kila mtu anaelewa mechi yetu na Yanga Afrika ya mwisho ilikuwaje, mechi yetu ya na Simba tukicheza inakuwaje. Haijawahi kuwa mechi rahisi. Kwa hiyo hata kama hiyo minong'ono si sehemu ya kitakachotokea tarehe 29. Tunaamini tutapata matokeo.
Sasa ratiba ya Geita Gold, jana mmaliza mchezo, pengine wanataraji kuwasili lini Mwanza kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Sheka?
Timu imeshafika. Timu imeshafika. Sasa hivi vijana wamepumzika. Kwa hiyo ni watoe hofu. Timu imeshafika. Tunajiandaa maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea mchezo wa tarehe 29.
Kiongozi, tuliona mchezo wa kwanza ugenini dhidi ya Simba.
Ndio.
Tuliona uongozi ulitoa motisha kwa wachezaji ukiahidi kiasi fulani kama endapo watapata matokeo mazuri. Tunakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Yanga ndio timu pekee iliyowafunga msimu uliopita mkiwa nyumbani. Labda kuna kama management kuna motisha yoyote ambayo mmeandaa kwa vijana kuhakikisha kwamba mnaondoka na alama tatu?
Motisha ipo. Motisha ipo, lakini pia kupitia mchezo ule kuna vitu tulijifunza. Vijana wanafahamu motisha yao ipo na morali iko juu, ila hatuwezi kuiweka wazi kwamba ni motisha ipi na ni kiasi gani.
Wanageita watarajie nini? Yaani neno lako kwa la hamasa kwa Wanageita na wadau wa soka kanda ya Ziwa.
Wanaokuja nini ndio.
Wanageita na wadau wa mpira wa miguu kwa ujumla wategemee mchezo mzuri, burudani nzuri kutoka kwa timu yetu, na timu ni timu ambayo inaaminika. Tunaamini tutapata matokeo, waje kwa wingi kuja kushuhudia timu yao ikifanya vizuri na itafanya vizuri. Kwa neno langu kubwa ni hilo kwamba waipokee kama ambavyo wanaipokea siku zote.
Kumekuwepo na utaratibu mgumu sana upatikanaji wa tiketi na hasa siku ya kuingia. Tiketi zinataraji kuanza kuuzwa lini na zitauzwa kwa mfumo gani kwa ajili ya mtu ambaye anajiandaa basi ajue mapema?
Yes, swali zuri. Tiketi kwenye system nafikiri zinaanza kupatikana kuanzia leo hii kwa watu wa N-card. Kwa hiyo watu utaratibu ni ule ule. Unakuwa na kadi yako, kama hauna kadi kuna vituo vinafahamika Unakwenda unatafuta kadi yako, unaweza kununua kwa kiwango kile ambacho unaweza kuafford. Kwa hiyo viingilio vinafahamika na tiketi zitapatikana kwa mfumo ule wa kununua kwa njia ya N-card.
Sawa. Malengo ya timu ya Geita kwa ligi hii ya mwaka 2022 2023 ni yapi?
Malengo tuliyoweka 2022 2023 ni kupata moja ya nafasi tatu katika zile nafasi tatu za juu. Kama ambavyo ilikuwa msimu uliopita, tulijiandaa kupata nafasi tano katika zile tano bora, tukawa wanne, lakini safari hii malengo yetu ni kuwa katika timu tatu za juu, kumaliza kwenye tatu bora.
Swali ambalo ni la mwisho sana. Geita mlishiriki shirikisho mkatolewa. Kuna kitu mlijifunza na kinawapa kuchagiza kwamba mkikaa nafasi ya tatu tena msimu ujao mtarudi? Kuna baadhi ya maelekezo mliyapata mkajifunza, ama mlienda tu kushiriki sasa imetokea?
Ndiyo, ni kweli tupata nafasi ile kwa mara ya kwanza, na ukizingatia ndio msimu wa kwanza tumepanda kwa ligi kuu, tukapata nafasi ile. Kuna kitu tumejifunza na ndio tunaamini kujifunza kule kumetuchagiza sisi kufanya vizuri zaidi kuwa kwenye nafasi tatu ili tuweze kushiriki tena. Tukishiriki tutashiriki kwa ufanisi zaidi ya kile kilichotokea kwenye msimu huu.